Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
TFF wamwachie.
Asanteni sana.
Oda.
Bana, siku ya jana msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara alifanya mkutano na waandishi wa habari pale jijini Dodoma, ambapo alizungumzia masuala mbalimbali likiwemo lile bifu lake na Ally Kamwe, ambapo ye Haji Manara alisema binafsi amemsamehe Ally Kamwe, na kilichosababisha kutokea tofauti kati yake na Ally Kamwe ni kuhusiana na Ally Kamwe kwenda kuisema familia yake kwenye group ambalo ye Haji Manara ni admin, ambalo ni group la Taifa Stars. Kwa hiyo Haji Manara akasema kuwa bana, hiyo imepita na amemsamehe kwa sababu yeye huwa hapendi kuona familia yake ikizungumziwa sehemu yoyote ile. Yeye amesema wamseme kama wanavyoweza, wafanye kile wanachotaka juu yake, lakini si kwa familia yake. Lakini si hivyo tu, Haji Manara pia alikuja juu akasema kwamba bana, amefungiwa, amesimamishwa, lakini bado watu wanamsakama, bado watu wanaendelea kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii, bado watu wameendelea kumfuatilia hapa na pale. Labda afe, wengine ndo watafurahia zaidi na waende kwenye kaburi lake wapige magoma wakishangilia, kwa sababu amefungiwa, lakini bado anamfuatilia, bado anamuandama. Hayo ilikuwa ni moja ya maneno ambayo aliyasema Haji Sunday Manara, msemaji wa Young Africans, ambapo siku za hivi karibuni amepigwa ban na TFF. Sasa acha nikupeleke hadi pale bungeni jijini Dodoma, ambapo leo Haji Manara alikuwepo pale ndani akiwa kama mgeni wa spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Haji Manara alitambulishwa na mwenyekiti wa bunge, ambapo alisema leo tuna msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, mabingwa mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Haji Manara alisimama akapigiwa makofi pale, watu wakashangilia na wabunge mbalimbali wakafurahi kumuona. Lakini sasa kuna sauti moja ya mbunge mule ndani ilisema TFF wamsamee, wamfungulie Haji Manara.
TFF wamwachie.
Ingawa yule mbunge hakutambulika ni nani, lakini alikuwa akiomba kwamba TFF wamsamehe Haji Manara, wamfungulie, kwa sababu tunafahamu kuwa Haji Sunday Manara kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 2 cha kutojihusisha na soka nje na ndani ya Tanzania, lakini pia anatakiwa kulipa shilingi milioni 10 za Kitanzania kama faini baada ya kutona adhabu au kosa la utovu wa nidhamu kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia. Sasa acha nikupitishe kwenye ukurasa wake ambapo ameiposti hiyo video akiwa bungeni. Baadhi ya mashabiki wamedondosha komenti zao, wengine wakicheka, wengine wakibishana hapa na pale. Kuna shabiki mmoja hapa amesema wangemwacha aongee hata dakika moja tu, yani anasema Haji Manara angeachwa aongee hata dakika moja bungeni basi wangeliona balaa lake. Mwingine anasema una karma yako bro wangu, yani anasema Haji Manara yeye ana karma yake, ana kitu chake. Mwingine huyu hapa anasema we jamaa msumbufu kama Makonde, yani Haji Manara ni msumbufu sana kama Makonde. Huyu hapa anasema hizi habari akiziona Limburunga nadhani ataandika makala ndefu za fair competition. Yani anasema kwamba hizi habari akiziona, amemtaja mtu sijui Limburunga ndo nani, lakini naona pembeni yake amelifuatisha jina la Jemedari kwamba akiziona ataandika makala ndefu zaidi. Mwingine anasema I say Bugatti bungeni, watu wanafurahia. Anasema hivi Limburunga SK ikimtokea hii itakuwaje? Huyu anasema kauli imeshatoka huko. Yani anasema hiyo kauli ya mbunge kwamba Haji Manara asamehewe imeshatoka. Kwa hiyo nadhani labda anategemea utekelezaji wake. Huyu anasema umeinuka kwa upole sana mwanangu. Yani Haji Manara alivyosimama, amesimama kwa upole zaidi pale bungeni kwa sababu alikuwa anapigiwa makofi, na unajua sheria za bunge, wabunge wakutambulisha ukawa unapigiwa makofi inabidi usimame mpaka pale watakapomaliza. Huyu hapa anasema eti TFF wamwachie, yani anacheka anasema kwamba hiyo kauli, sauti iliyosikia kwamba TFF wamwachie, ndo anashangaa eti TFF wamwachie. Anasema mwingine au ugombee tu mkuu au basi, yani anamwambia Haji Sunday Manara agombea, afu anasema tena au basi. Anasema TFF wamwachie, nani kasikia? Yani hiyo sauti mashabiki wanasema nani ameisikia hiyo sauti? Anasema umeinuka utafikiri uliyejiko. Okay, hiyo ni comment nyingine. Mambo ni mengi, lakini hii hapa yote ni kuonyesha kwamba ni reaction ya mashabiki kuhusiana na Haji Sunday Manara kuwasili pale bungeni jijini Dodoma.
Kwa ajili ya kuona wabunge na kuonana vitu mbalimbali. Lakini pia ukumbuke siku ya jana pia Haji Sunday Manara anasema alikuwa Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria fainali za Ndondo Cup, ambapo yeye anasema alipigwa bana, walizuiliwa na viongozi kwenda kuhudhuria sherehe hiyo. Huenda labda ikawa ni miongoni mwa adhabu ambazo ametakiwa kutojihusisha na soka nje na ndani ya Tanzania, kwa sababu Ndondo Cup pia ni shughuli za kisoka. Kwa hiyo labda ndio maana Haji Manara alishindwa kuwasili kwenye sherehe hizo. Lakini taarifa zingine ambazo pia ni za kimichezo zinagonga vichwa, acha nikupitishe kwenye hii hapa. Young Africans jana tayari wameshapata mpinzani wao ambao watakutana naye kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika, lakini pia Simba Sport Club nao pia wameshapata mpinzani wao ambao watakutana naye kwenye Klabu Bingwa Afrika. Kwa Young Africans wao watakutana na El Hilal ya Sudan, ambapo kocha wake ni Florian Ibenge ambaye ni moja ya makocha wanatajwa kuwa wanalipwa mshahara mkubwa zaidi ndani ya bara la Afrika. Lakini pia kwa upande wa Simba Sport Club wanakutana na Watukutu kutoka Angola, Agosto de Angola, ambayo ni moja ya klabu zinafanya vizuri sana, ingawa hapa kati janga la corona lilitikisa kidogo, lakini El Hilal pamoja na De Agosto Angola ndio wapinzani wa Young Africans pamoja na Simba Sport Club kwenye michuano ya klabu bingwa kwenye hatua ya pili, na ikiwa kama Young Africans watafanikiwa kutoka kwenye michuano hiyo kuifunga El Hilal, basi watakwenda hatua ya makundi. Lakini pia ikiwa Simba Sport Club wataifunga Agosto de Angola, watakwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa upande wa Azam FC wao wanaanzia hatua hii hapa, ambapo ikiwa kama wataifunga El Kadar kutoka Libya pale, watakwenda kwenye hatua ya inayofuatia ya playoff, ambapo wataisubiria timu yoyote kutoka michuano ya klabu bingwa ambayo itatolewa kwenye michuano hii ya pili, watacheza nayo playoff, na ikiwa kama Azam wataifunga, basi Azam FC watakwenda kwenye hatua inayofuatia, yani hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa upande wa Geita Gold wao wametoka kwenye hatua ya kwanza na wametolewa kwa goli la ugenini, ambapo mchezo wa kwanza walifungwa 1-0, lakini mchezo wa nyumbani ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Azam Complex walifunga goli 2-1. Kwa hiyo wale wakawa na advantage ya goli la ugenini na Geita Gold wakawa wametupwa nje. Lakini kingine kikubwa zaidi ni kuhusiana na magoli au safu za ushambuliaji kwa upande wa Yanga na Simba kwenye preliminary round, ambapo Moses Phiri amemaliza kwenye raundi ya kwanza akiwa na magoli matatu, magoli mawili akiyafunga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na goli jingine akilifunga kwenye uwanja wa Bingu kule nchini Malawi, ambapo waliwafunga Nyasa Big Bullet goli 2-0, lakini Benjamin Mkapa pia wakawafunga goli 2-0. Kwa hiyo Simba akawa amefuzu kwa hatua ya magoli 4-0. Lakini kwa upande wa Young Africans wao waliwakalisha Zalan, waliwafunga goli 9-0, ambapo Fiston Kalala Mayele yeye alifunga magoli 6, magoli matatu kwenye mechi ambayo ni away japokuwa ilipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na magoli matatu tena kwenye mechi ya nyumbani ambapo pia ilipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ingawa kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi alinukuliwa akisema kuwa hafurahishwi na uchezaji wa timu yake, wanakosa sana magoli kipindi cha kwanza na wanakosa nafasi ambazo ni za wazi. Hii ukileleti kabisa unaweza ukaona Nabi hafurahishwi na timu yake, ambapo huwa mara nyingi Young Africans kwenye michezo ya hivi karibuni imemaliza kipindi cha kwanza ikiwa haijapata bao au haiongozi michuano hiyo. Mechi ya kwanza dhidi ya Zalan walitoka 0 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakapata magoli 4. Mechi ya pili pia dhidi ya Zalan kipindi cha kwanza wametoka 0-0, wakaja kupata magoli 5 kipindi cha pili. Hivyo Nasreddine Nabi anaonyeshwa kuumizwa na hali hiyo Young Africans kutokupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza. Hii unaweza ukasubscribe na kuturn on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunakuwekea mijadala mbalimbali ya kimichezo na hapa huwa tunazungumza soka tu, hakuna habari nyingine. Sport is our life.